Kwa muda mrefu eneo la kaskazini mwa nchi limekuwa bila miundo msingi bora, lakini sasa wakazi wa Mandera wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia ujenzi wa barabara ya kwanza ya lami katika sehemu hiyo. Feisal Abdulrahman anatuarifu zaidi.
Historia imeandikwa baada ya serikali ya kaunti ya Mandera kutangaza ujenzi wa barabara ya lami ya kwanza kuwahi kupatikana eneo hilo. Mji wa Mandera ambao ndio makao makuu ya kaunti imekuwa bila lami tangu enzi za mkoloni. Lakini sasa taswira ni tofauti na ya kutia matumaini kwa wenyeji, kama anavyokiri gavana wa Mandera Ali Roba.
Obviously, those of you that have come in the earlier years of devolution know how Mandera was looking, Mandera town was looking, and now you can see a very clean Mandera. You've seen the number of vehicles increasing.
Ujenzi wa barabara hii imekuwa afueni kwa wenyeji wa eneo hili ambao hawakuficha furaha yao.
Tangu nimezaliwa kwanza sijaona hii bridge ikijengwa na sijaona lami na nini kitu kama hizi roundabout. It's my first.
Barabara hiyo ya kilomita 25 imegharimu serikali ya kaunti ya Mandera shilingi bilioni 1.4. Kulingana na katibu wa barabara na ujenzi kaunti ya Mandera, barabara hii imechelewa kwani kumekuwa na utovu wa usalama, huku shambulizi la bomu lililotokea hapa likisababisha kusitizwa kwa ujenzi huo. Ujenzi wa barabara ya lami ya kwanza katika kaunti ya Mandera ni moja tu wa mradi ambao wakazi wameisubiri kwa miaka mingi, mradi ambao wengi wanasema umeletwa na ugatuzi. Feisal Abdulrahman, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Mandera.
Na barabara ya kwanza ya lami huko Mandera. Sisi hapa Nairobi lami tumeizoea sasa mpaka tunatiatia viraka. Nyingine zina mashimo, unaweza ukapanda hata mgomba wa ndizi na ukamea.